Mmeshacheza mechi mbili ambazo matokeo yake kidogo yamekuwa sio mazuri sana na hayaridhishi sana, lakini kuna kauli ambayo uliitoa ni kauli ya kibabe sana, ukisema kwamba kwa vyovyote vile timu yako ndio itaenda kushiriki, itacheza fainali, kwa maana ya kucheza fainali na Al Ahly, timu ambayo mlitoka sare ya 1-1. Hebu tuanzie na hiyo kauli kwanza. Hii kauli ulitoa kwa ujasiri upi?
Mimi naijua timu yangu ya Young Africans. Tunajua mchezo wa mpira wa miguu hasa katika mashindano haya ya Afrika unatakiwa ufanye nini na ujiandae vipi, na sisi kupoteza mchezo wa kwanza haijawahi kututoa katika mipangilio yetu, lakini kupata matokeo ya sare ya 1-1 na bingwa mtetezi Al Ahly inaonyesha ni kwa kiasi gani timu yetu iko tayari kwa ajili ya kwenda mbali zaidi katika mashindano haya. Sasa tuna michezo ambayo imebakia, tumebakisha michezo miwili na Medeama ambayo tunakwenda kuanza tarehe 8 pale Accra, I mean Kumasi, na tuna mchezo wa tarehe 20 utafanyika hapa nyumbani kwa Mkapa. Ni mchezo ambayo kwetu sisi ndio ya kwenda kutupeleka hatua za robo fainali, na mimi naendelea kuwatoa hofu wana Yanga kwamba wasiwe na wasiwasi. Tunajua tunachokifanya, tunajua tulivyojipanga, hesabu zetu bado ziko pale pale, na wataiona timu yao ikiweka alama nyingine ndani ya mpira wa Afrika msimu huu.
Pengine hili swala la kuwa finalist kwa Champions League, yani huu ujasiri na hiki kitu umesema unaifahamu timu sawa, kuifahamu tu peke yake hakutoshi kutuaminisha sisi wa Tanzania au kuaminisha mashabiki wa Yanga kuwa mtaweza kucheza tena fainali nyingine kwenye Champions League. Hii kauli hii inabebwa na kipi au kipi kinachokufanya kama rais ndani ya Yanga uone kwamba timu yako itaenda kucheza fainali na wakati huo huo bado ina pointi moja?
Mimi nataka nikwambie tu kwamba Yanga kwa timu ambazo nimeziona kwenye mashindano haya ya Champions League, hakuna sababu isiende kucheza fainali za mashindano haya.
Pengine labda maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo huo ambao tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu sana, maandalizi yakoje na unafikiri kwamba vijana wako na utimamu ambao utawawezesha sasa kwenda kuvuna pointi tatu kwa mara ya kwanza?
Yaani kweli timu imeshafika Kumasi, ilifika tangu jana asubuhi kwa majira ya kule Ghana. Nadhani milango ya saa 5 hivi asubuhi ilifika kule na ikaanza mazoezi ya kurejesha utimamu wa mwili kwa maana ya recovery. Na leo muda huu hivi tunavyoongea hapa, timu tayari iko uwanjani kwa ajili ya mazoezi ya kawaida ya kujiandaa na mchezo kuelekea kwenye mazoezi ya mwisho kesho kabla ya kuingia uwanjani Ijumaa kucheza na Medeama. Mchezo utakuwa kule saa 10 na hapa nyumbani itakuwa saa 1 usiku. Maandalizi yanaendelea vizuri, morali iko vizuri. Viongozi wao tutakuwa pamoja na timu yetu katika kuhakikisha tunakwenda kuzipambania alama tatu kesho kutwa pale Kumasi, na ushindi utarudi nyumbani tukiwa tumebeba alama zote pale Kumasi katika maandalizi ya lile ambalo nimelisema la kwenda hatua za robo final. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na maandalizi, mwalimu ameshaendelea kuiandaa timu yake. Tumewaangalia kwa ukaribu sana Kumasi katika michezo yao miwili, Medeama tumewaangalia vizuri katika michezo yao miwili, na hatuna shaka kwa uwezo ambao timu yetu inao, kwa maandalizi ambayo tumeendelea kuyafanya, basi tutasonga mbele.
Sawa, mechi inayofuata hapa nyumbani umesema kutakuwa na mechi baada ya kumaliza hii na Medeama, timu itarudi nyumbani kucheza mchezo mwingine, na mnaenda kucheza na timu ambayo haikuwa bahati sana kwenu, mlikuwa ugenini. Kwa mara nyingine tena mnaenda kukutana nao na kuanza kwenda kutetea tena pointi tatu zingine. Maandalizi labda kwa hapa mmejiandaje? Kwa sababu tunajua tu ni baada ya kumaliza huku mtakuwa kama na siku kadhaa tu mnaingia tena mchezoni. Hili lenyewe mmejiandaaje labda na wanayanga kwa ujumla, mashabiki na nini? Kwenye mchezo wa kwanza kidogo haukuwa na mwitikio mkubwa kiasi hiko, kwamba uwanja haukuwa full ila inayojulikana kwa Yanga. Kwa kipindi hiki mchezo huu ambao unatarajia kwa wiki ijayo, labda maandalizi yake yakoje?
Mimi nadhani tutakapokuwa tumetoka Kumasi, baada ya kupata matokeo, wananchi wataamini kwamba sasa timu yao inakwenda kufanya maajabu, na wasiwe na shaka maajabu yatatokea, timu yao itasonga mbele.
Maandalizi nimekwisha sema yanaendelea vizuri na ni siku chache tunarudi Ghana baada ya kumaliza tu mchezo kwa ajili ya kuja kujiandaa. Mchezo wetu mwingine utakuwa tarehe 20 wa marejeano na Medeama wenyewe, na baada ya hapo kwa awamu hii michezo ya ligi ya mabingwa itakuwa imesimama mpaka Februari mwaka 2024. Kwa sisi tuko tayari na narejea kusema tena kwamba maandalizi ni mazuri, morali iko juu na sisi tutakuwa vinara wa mashindano haya kwa msimu huu.
Sawa, vinara wa mashindano yako msimu huu. Pengine sasa niseme timu ziko mbili tu hadi sasa hivi Tanzania zilizotuwakilisha kwenye Champions League. Kwa maana nyinyi na watani wenu Simba. Simba na nyinyi wote kama mlianza kwa kusuasua, Simba wana mchezo mgumu ambao tunauona pia watakuwa Morocco, na bahati mbaya mchezo hautakuwa Casablanca kama ambavyo walifikiria, mchezo umepelekwa Marrakesh. Unafikiri unaiona nafasi pia ya Simba kuvuka kwenye hatua hiyo?
Unajua, moja ya changamoto za ligi za Afrika kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederations Cup ni logistics za Afrika. Na zinakuwa ngumu zaidi hasa wanapokwenda upande wa Afrika ya Kaskazini, kwa maana ya nchi hizi Morocco, Tunisia, Algeria. Mazingira yake ni magumu sana kuweza kufika. Kwa hiyo unapokwenda kule inabidi ujiandae kweli kweli, ujidhatiti na ujue uwe umejipanga vizuri katika mipangilio yako. Kwa hiyo naamini na wao watakuwa wameyaona hayo na watakwenda kupambana.
Mliwapiga 5. Sasa unaona udhaifu ule na kwa jinsi ambavyo unaiona timu, kwa maana kwamba timu nzima ya Simba na matatizo ambayo yametokea tokea siku mbili tatu, uimara wake, unadhani kweli mtawakilisha vizuri Tanzania kwa kipindi hiki?
Tanzania mwakilishi wake ambaye anaweza kuiwakilisha bila kutetereka ni Young Africans Sports Club, na sisi tumewaonesha Watanzania kwamba nani mwanaume katika mchezo wa mpira wa miguu kwa kipindi hiki ndani ya mpira wa miguu wa Tanzania, na ndio maana tumeweza kumzawadia mtu zile goli 5. Lakini kwenye mashindano haya ya kimataifa lolote linaweza kutokea, na mimi naamini watakwenda kupambana wenzetu.
Nikushukuru sana, asante.
Asante sana.
Shoprite.